Walezi wa watoto walio na ugonjwa wa kupooza ubongo bado wanapitia unyanyapaa na ni suala ambalo linaathiri afya ya akili. Ulimwengu ukiadhimisha siku ya kupooza kwa ubongo mwaka huu, familia zilizoathirika kwa sasa zinapitia changamoto si haba na zinazochangiwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alitangamana na familia ya Margaret Kuloba iliyo na mtoto wa ugonjwa huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti nchini ambayo huwa na idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa kila mwaka. Ugonjwa wa kupooza kwa ubongo yaani cerebral palsy ni mojawapo ya matatizo ambayo huwakumba watoto wanapozaliwa. Kulingana na shirika la Center for Disease Control CDC, takriban watoto 4 kati ya 1000 huzaliwa na shida hiyo duniani, na hapa nchini ikiwa ni mtoto mmoja kati ya 100 ambao huzaliwa. Daktari Samuel Odea kutoka hospitali ya rufaa ya Hopkins Bungoma anaeleza chanzo cha ugonjwa huu.
There are those risk factors that you'd have after delivery. Like for example, if a child is delivered today and maybe develops meningitis, meningitis can cause issues with the inflammation of the brain and finally permanent brain damage.
Na dunia inapoadhimisha siku ya cerebral palsy, walezi wa watoto hawa wamezungumzia masaibu wanayopitia. Margaret Kuloba, mkazi wa mtaa wa Mteremko mjini Bungoma, ni mlezi wa mtoto wa miaka 18.
Tangu wakati huo baba yake alimkataa kwa sababu yeye ni mlemavu, akamwacha. Sasa mimi nikaona siwezi kumwacha mimi pia, nikamchukua. Sasa nashughulika na yeye tu.
Ilikuwa inifanyie operation lakini ikashindikana, ikawa daktari wakamvuta tu na ikawa sasa akapata shida ya spinal cord.
Kuloba anatueleza kuwa bado kuna dhana potovu kuwa ugonjwa huo unatokana na uchawi.
Wengine wanasema huyu mtoto sijui ako na laana, wengine sijui ako namna gani. Hawataki kusaidia, hata yeye hawezi kukaribiana na watoto wake. Pengine wengine wanafikiria pengine hii ugonjwa ni wa kuambukiza.
Mama wa kijana huyu Eunice Kuloba anasema kuwa kwa miaka 18 amekuwa akisaidiwa tu na mama yake mzazi baada ya familia ya mumewe kumkana na kudai kuwa hawana uwezo wa kuzaa mtoto aliye na changamoto za kimaumbile.
Baba yake hawezi nisaidia chochote, hata aniongeleshi.
Tulienda mpaka hata kwa child welfare, hata wakamshika wakamweka ndani. Ila alitoka ndani akatoroka kabisa akaenda.
Esther Chebet, mkazi wa mtaa wa Elivyo, pia ni mama mlezi wa mvulana wa miaka 6.
Nina mtoto ambaye alizaliwa na shida, hakulia alipozaliwa, akawa amekunywa maji inaitwa meconium.
Kupanda kwa gharama ya maisha kumewaathiri pakubwa, wakitaabika kumudu malipo ya dawa za ugonjwa huu, kwani bima ya afya haina msaada.
Madawa yenyewe ni expensive, like Epilim ni 2300 kwa saizi, na mtoto wanatumia hiyo dawa asubuhi na jioni.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.